Yaani huku sisi gea, unaona kama mimi nimezaa na mwanamume, nimezaa na baba wawili.
Mm.
Kwa kila baba ulozaa na roho yake.
Mm.
Unaishi naye watatu.
Eh.
Kwa wale wakambo anza kaja na vidizi, anamletea mwanae.
Eh.
Tena sasa anamwambia mwanae kaa hapa chini.
Peke yake.
Kula mpaka anahakikisha anamaliza matunda. Sasa tena wale wengine wanavomba. Na kila mtu ana mzazi wake hapa.
Muongo zaidi.
He?
Kwa nini lakini wanafanya hivyo?
Yaani wazazi wa huku wabaguzi.
Kwa mtu akileta vindizi yale mwanae.
Anampa mwanae tu. Sasa hapa kuna huyo mwingine unajua anakaitwa matunda.
Kamletea mwanae.
Kwanza baba ananongwa, mwanae hana mwili. Basi kila kuja yaani mimi hapa siku nachelewa kula, lakini wenzako wote wananipa unakonda.
Mwanae mwembamba.
Kwa hiyo baba anakuja na chips na kuku gea.
Eh, eh.
Anakaa kwenye kikiwa mpasa.
Eh.
Kula wewe, unaona viko taratibu, ndio maana unaonewa, ndio maana unaonewa. Basi mtoto sio mlaji.
Eh.
Lakini mama anavobwatizwa mtoto akula kula, akibakisha sasa hiyo hamna kumpa mtu.
Eh. Eh.
Hiyo weka.
Usiniambie.
Na kwamba mtu akija na matunda, kwa sio keki kuangalia vitamini C una.
Anamwambia mwanae.
Kaja na machungwa sita. Kama mwenzangu sita ataweza kumaliza. Sio mpe moja moja lo chungwa.
Eh.
Yaani mtihani, nenda kwa baba, nenda kwa baba. Aenda huko bichwa kalungu. Umeona?
Eh, ina maana na watoto wengine baba yao akiwaletea kitu yeye mwanae asipewe.
Ndio mimi namuona mimi naishi naye ndani, mbona anatoa hela chakula anakula mwanao? Ah, hiyo haina hiyo. Kama anatoa anatoa kwa nafasi yake kwa sababu wewe uko naye. Mimi natoa hela yangu ale kiumbe wangu.
We.
Sasa ndio usiku mama amepokea hela za mchezo.
Usiniambie.
Kama wanaambizana ni mababa wawili. Huyu anakuja na peto wake na unapeta wale tatu zako kama hapa ananika mkeka.
Usiniambie.
Basi wanaume zetu wanashangaa sema nyewe wanaume mlozana mbona wana roho mbaya?
Eh, mbona mimi wanae kila siku natoa hela?
Yaani vitoto vina wengine wanaomba naomba. Wewe nenda kwa mzazi wako.
Usiniambie.
Yaani yote ameletwa na wewe kuzaa na baba watatu.
Ah, wala.
Wewe sina zana na wanaume wengi. Kwa kila mtu anakuja na kifurushi chake kwa wakati wake, mtoto wake ale kwa wakati wake.
Eh. Jamani. Wakati wewe mwanaume wako huku ndo ambaye anawalisha kila siku.
Ndio mwanamume anatoa kwa watu anakula, lakini wao wanabagua. Tena kama ile siku ya sikukuu ndio utajuta.
Eh.
Kama mwanamume ndani akose hela ya nguo, mwanae hajamnunulia wewe. Baba anakuja na nguo tatu, anamvisha. Angalau watu kuzaa nao, sio na zao tu watu soleka. Mwanangu vaa na hiyo, vaa na hiyo.
Usiniambie. We.
Yaani hizo nguo si mwazima mtu yoyote. Masa Yesu sasa hali ngumu.
Eh.
Kwa hiyo nguo zile mbili unadabo na mwingine unampa ole wako.
We, aone au ajue.
Anamtoa kwenye ukumbi anamshika mkono. Nisikize basi, huyu mtoto nguo yake kavue. Yaani mimi mwenyewe la sina lakini mla mwanangu. Kwa hiyo naomba avue hiyo nguo. Gomvi dada.
Hata kwa nini anaongea hivyo?
Sijui kwa nini anaongea vile.
Ndio anavyoongea hivyo?
Baba ana roho ngumu wewe.
We.
Alimkuta mwanae anaumwa alishika kama hivi. Akasema mimi mwanangu hali vizuri.
Ndio maana anaumwa.
Mwanangu anapewa mikoko.
Ah.
Tukamwambia baba wewe mbona una gubu?
Eh.
Huyu kwanza apate matunda, apate mboga za majani nyingi. Sio huyo tu wengi hapa nakuja. Kuna baba mmoja naye Mpemba hapa kazana mtu.
Mm.
Mpemba ukuta kuleta nani wale madaga kamba, misamaki fungu.
Mm.
Akija amuita mwana kaza utamtia miba.
We.
Kuja hapa nimekununulia wewe tu, ule wewe basi. Wale wengine babu yako nani? Mimi sina mjukuu hapa. Ni hapa niletea kiumbe wangu hale basi.
Kwanza hivi wakija kama hivyo waume zenu hawakasiriki?
Wewe wakasi hayo maana wenyewe wanaingia ndani.
Usiniambie.
Unajua walomuku wanatafuta, yaani nikwambia kitu moja.
Wanatafutaga ugomvi.
Yaani kama maana sasa mtu uko ndani anaanza kuongea maneno yani siku zote tafuteni watu wa kuzaa nao, sio kila mwanamume unamuona unazaa naye tu. Unapata aibu kama mtoto vitunda toka azaliwa ajala.
Usiniambie.
Ile baba ndani asikika nyamaza. Afikiri ananyamaza.
Eh.
Ndio wewe maliza lakini mtoto mpe matunda ale vizuri.
Usiniambie.
Ule Mpemba naye akijaga kule. Mie sitaki maana mtu wala govi na mtu. Baba yuko mwanangu kula ushibe umalize. Sasa hata mzazi ukiomba. Basi anipega, wewe mwambie mwenza wako.
Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.